Katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, sifa, utukufu na heshima ni vya kwako. Neno lako e Bwana ni neno lenye uhai na uzima, Mfalme wa falme. Neno lako e Bwana mabwana, Mfalme ni uzima, Mungu mtakatifu tena ni kweli. Tunakusihi e Bwana sasa ninapolihubiri neno, ule uhai wa kimungu e Bwana ukaonekane katika ndoa za watoto wako, ule uhai wa kimungu ukaonekane katika nafsi za watoto wa kike, ule uhai wa kimungu ukaonekane kwa nafsi za watoto wa kiume, ule utukufu wako e Bwana ukadhihirike katikati yetu sasa, na kweli yako ikapenye kwenye mioyo yetu na kuondoa viburi vyetu na kuondoa mawazo yetu mabaya na kututakasa na kutuweka huru e Bwana, kwa sababu neno lako e Bwana ni roho tena ni uzima. Ule uzima uliokusudia e Bwana ukaidhihirike kwenye nafsi zetu na maisha yetu. Niko tayari kutumiwa na wewe Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi maandiko ambayo tunakwenda kusimamia katika ujumbe wetu wa leo yanatoka kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari ule wa 33, alafu nitaruka nitakwenda wa 37 mpaka ule wa 39. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 33, alafu nitakwenda kwenye ule wa 37 mpaka 39. Biblia inasema namna hii: basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu na kupokea kwa Baba ile ahadi ya Roho Mtakatifu, amekimwaga kitu hiki mnachokiona sasa na kukisikia. Mstari wa 37. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Glory be to God. Maneno ambayo yanabeba kichwa cha ujumbe wetu yanasema namna hii: mfahamu na kumpokea Roho Mtakatifu kama ahadi ya Baba. Mfahamu na kumpokea Roho Mtakatifu kama ahadi ya Baba. Sio ahadi ya mchungaji wako, sio ahadi ya nabii wako. Hii ni ahadi ya Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo ni siku ya Pentecost. Ni siku ya Pentekoste. Na kimsingi neno Pentekoste limetafsiriwa kutoka katika neno la Kigiriki Pentecostos, likiwa na maana ya 50, 50, 50. Pentekoste maana yake ni 50. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa katika Agano la Kale siku hii ilikuwa inaitwa siku kuu ya vibanda. Siku kuu ya vibanda walikuwa wanaadhimisha karibuni juma zima. Au walikuwa wanaita pia siku kuu ya mavuno. Mavuno ambayo iliangukia siku ya 50 baada ya Pasaka. Siku ya 50 baada ya Pasaka. Na wengine wakaita Whit Sunday, Whit Sunday, siku ya mavuno. Kwa maana hiyo leo ni siku ya 50 tangu tuadhimishe siku ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tangu tulipoadhimisha maadhimisho ya kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo siku ya Pasaka, leo ukihesabu ni siku ya 50.
Ndio maana nasema leo ni Jumapili ya Pentekoste. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja. Sitaki kuacha mtu, naomba tuwe makini sana. Hakuna somo makini kama somo linalomhusu Roho Mtakatifu. Ndio maana ujumbe wetu leo unasema mfahamu na kumpokea Roho Mtakatifu kama ahadi ya Baba. Nataka kuambia tena, hii sio ahadi ya mchungaji wako, wala sio ahadi ya nabii wako, wala sio ahadi ya mtume wako, wala sio ahadi ya kanisa lako au dhehebu lako. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo maana ukiangalia kwenye Warumi sura ile ya Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 9, Warumi sura ya 8 mstari ule wa 9 anasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Napenda maneno yanayofuata. Lakini mtu awaye yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Lakini mtu yoyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake, sio wake. Maana yake Roho Mtakatifu ndio utambulisho wako kwamba wewe ni mali ya Kristo, kwamba wewe ni wa Mungu. Mtu yoyote asiyempokea, asiyekuwa na Roho Mtakatifu, asiyemfahamu akampokea, huyo sio wa Mungu, hata kama anakwenda kanisani. Huyo sio wa Mungu, hata kama yuko kwenye dhehebu kubwa kubwa. Huyo sio wa Mungu, hata kama anatoa sadaka. Huyo sio wa Mungu kwa mujibu wa Biblia. Sasa kama haumfahamu Roho Mtakatifu, sio rahisi kumpokea. Tampokeaje mtu ambaye haumfahamu? Ndio maana neno lile mfahamu ni la msingi sana. Mtu usiyemfahamu huwezi kumpokea. Japo unaweza ukamfahamu mtu lakini usimpokee. Inahitaji hiari yako pia. Inahitaji hiari yako pia. Ukimfahamu Roho Mtakatifu huwezi kufanya makosa ya kutokumpokea. Huwezi kufanya makosa ya kutokushirikiana naye. Ndio maana Yesu kabla hajapaa kwenda kwa Baba alitumia muda mwingi sana kumuintroduce Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wake. Alitumia muda mwingi sana. Wewe angalia Yohana sura ya 13, sura ya 14, sura ya 15. Yesu anamuintroduce Roho Mtakatifu. Anawaambia sehemu nyingine kwamba ni kwa faida yenu mimi niondoke ili huyo Roho Mtakatifu aje. Anawaambia sehemu nyingine kwamba huyo ni Roho wa kweli, ambao ulimwengu haumtambui lakini ninyi mnamtambua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia ile Yohana 14 mstari wa 17, Yohana 14 mstari wa 17 anasema ni Roho wa kweli, ulimwengu hauwezi kumpokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu haumuoni, lakini pili haumtambui, maanake haumfahamu. Lakini ninyi mtampokea kwa sababu mnamtambua. Glory be to God. Maanake Yesu ameshamtambulisha kwetu na umuhimu wake. Kwenye Biblia ya Kiingereza sehemu nyingine anasema it is for your advantage that I may go so that the Holy Spirit may come. Glory be to God. Manake chungeni sana, msimkatae huyu mtu ambaye anakuja, ni kwa faida yenu. Ni kwa faida yenu. Msipompokea mtabaki kama watoto yatima. Msipompokea hamtaijua kweli ya Mungu, mtaishi kwenye dhambi, hamtaifahamu kweli ya Mungu. Msipompokea hamtajua kumshukuru Mungu aliye hai. Msipompokea hamtajua kumwabudu Mungu aliye hai. Yeye ni Roho wa kweli, ni Roho wa Kristo, ni Roho wa Baba ambaye amekuja sio kufunua dhehebu la mtu, amekuja sio kufunua mchungaji awaye yote, amekuja sio kufunua nabii awaye yote. Biblia inasema yeye atakapokuja atamshuhudia Yesu Kristo. Glory be to God. Kwa sababu ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo roho ya unabii. Yeye atakapokuja hatanena kwa shauri lake, atanena yale yote aliyoambiwa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kusikia sauti ya mtu mmoja anasema Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Yes.
Mnanitiatia moyo na mimi nione kwamba nina watu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ukiangalia kwenye, imenishangaza sana, ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya 19, sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa pili pale, wa pili wa tatu, wanasema hivi: ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita kati ya nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, sikia swali, je, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Si unaona mambo? Anawauliza, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wanamwambia hapana. Roho Mtakatifu ni kitu gani? Hata kumsikia sisi hatujawahi kumsikia kwamba kuna mtu, kuna kitu kinachoitwa Roho Mtakatifu. Hatujawahi kusikia. Maana yake nini? Maana yake hawamfahamu Roho Mtakatifu. Kwa nini hawamfahamu? Kwa sababu walikosa mtu wa kuwafanyia utambulisho kwa Roho Mtakatifu. Walikosa mtu wa kumtambulisha Roho Mtakatifu kwao ili waweze kumfahamu, waweze kumpokea. Glory be to God. Kazi moja nilionayo siku ya leo alionipa Mungu ni kumtambulisha Roho Mtakatifu kwako. Alafu swala la kumpokea ni la kwako. Glory be to God. Ukishamtambua, swala la kumuhitaji na kumpokea ni la kwako. Kazi yangu ni kumuintroduce Roho Mtakatifu kwako. Inawezekana wewe uko hapa, lakini uko kama wao wanafunzi wanaosema tumeamini, lakini hatujawahi kumsikia huyo Roho Mtakatifu wala hatumfahamu. Nasema hivi, Baba amenipa kazi mchana wa leo wa kumtambulisha Roho Mtakatifu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Ni vema ukamfahamu, ukafahamu kuwa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba kwa ajili ya kila mtu aliyemwamini Yesu Kristo. Ni ahadi ya Baba. Fungua pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ile ya 24 mstari ule wa 45 mpaka wa 49. Biblia inasema namna hii. Anasema Luka sura ile ya 24 mstari wa 45 mpaka ule wa 49, anasema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. I like it. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanza tangu Yerusalemu. Nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Natazama, napenda mstari wa 49. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uweza kutoka juu. Bwana asifiwe sana. Yesu anawaambia hawa watu kwa habari ya ahadi ya Baba. Anasema kaeni mjini mpaka mtakapovikwa uweza. Ahadi ya Baba imebeba uweza. Ahadi ya Baba imebeba nguvu. Ahadi ya Baba imebeba mamlaka. Fungua pamoja nami utaona vizuri pale kwenye Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 2 mpaka wa 5. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 5. Anasema hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akawatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, napenda maneno, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje nini? Ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Glory be to God. Ndugu zangu, ahadi kwa mujibu wa kamusi, neno ahadi kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu TUKI, ahadi ni sharti analojipa mtu Kutimiza. Ahadi ni sharti anayojipa mtu kutimiza, au agano au patano. Kwa hiyo Mungu anapoweka ahadi, manake amejiwekea sharti lazima atimize. Ahadi, ndugu zangu, ni tofauti na amri, ni tofauti na amri. Amri kutoka kwa Mungu ni kitu kinachotulazimisha au kinachotuamuru sisi kutenda, tumeamriwa. Lakini ahadi ni ahadi kutoka kwa Mungu ni kitu kinachomsukuma Mungu kutenda. Amri inatusukuma sisi kutenda tunachoamriwa. Ahadi inamsukuma Mungu mwenyewe kutenda kile ambacho amekiahidi. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inasema kwenye Zaburi 138 mstari wa 2, ameikuza ahadi yake kupita jina lake. Napenda mambo haya sana. Tazama jina la Mungu lilivyo na nguvu, jina la Yesu Kristo jinsi lilivyoinuliwa kupita majina yote, lakini anasema ahadi yake ameikuza kupita jina lake. Lakini ukiangalia kwenye Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 31, Samueli wa pili 22:31 anasema Mungu njia yake ni kamilifu na ahadi ya Bwana imehakikishwa. Maana yake ahadi zake hazina bla bla. Mwanadamu anaweza leo akakuahidi, kesho akakwambia sijafanikiwa, leo akakuahidi, kesho akabadilisha mawazo, lakini sio Mungu aliye hai. Akiahidi lazima atende, akinena lazima afanye. Aliahidi kwamba atatuletea Roho Mtakatifu, ni ahadi ya Baba, ni lazima aikamilishe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, ahadi zote za Mungu katika Kristo ni ndio na amina. Hakuna ahadi unayoweza kuipokea nje ya Yesu Kristo. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 anasema ahadi za Mungu katika Kristo Yesu ni ndio na amina. Maanake ni kweli tupu, hakuna uongo. Ahadi za Mungu zinatimilika, sio ndani ya mchungaji wako. Huwezi kuipata ahadi ya Mungu ndani ya mtume wako. Huwezi kuipata ahadi ya Mungu ndani ya nabii wako. Huwezi kuipata ahadi ya Mungu ndani ya dhehebu lako. Ahadi za Mungu zimekamilishwa ndani ya Yesu Kristo. Unataka ahadi ya Mungu ya uponyaji, lazima uipate ndani ya Yesu Kristo. Unataka ahadi ya Mungu ya wokovu, huipati kwenye dhehebu wala huipati kwa mtume, unaipata ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Unataka ahadi ya Mungu ya msamaha, huwezi kuipata kwa nabii awaye yote. Oh, iko ndani ya Yesu Kristo. Ahadi za Mungu aliye hai ni ndio na amina ndani ya Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Ndio maana hatuhubiri madhehebu yetu, ndio maana hatuhubiri mitume wetu, ndio maana hatuhubiri manabii wetu. Tunamhubiri Yesu Kristo aliyesulubiwa, oh, akafa, akazikwa, akafufuka, ili watu waweze kupokea ahadi ya Baba ya uponyaji, watu waweze kupokea ahadi ya Baba ya wokovu, watu waweze kupokea ahadi ya Baba ya msamaha. Oh, wapokee kipawa cha Roho Mtakatifu, maana ni ndani ya Yesu Kristo na si vinginevyo. Glory be to God. Haleluya kwa mwana kondoo. Ah, Jesus. Sasa ukiangalia kwenye Matendo ya Mitume sura ya pili, mstari kuanzia ule mstari wa kwanza, anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kumbuka ahadi ya Baba ni kwa ajili ya kuwabatiza. Kuwabatiza. Anasema anatuletea ahadi ya Baba. Tulisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza ile mstari wa 2 mpaka wa 5, ili tubatizwe kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Tubatizwe. Sasa wataalamu wanajua unaposema kubatiza, maana yake unazungumzia kuzamisha kitu namna hii. Unapobatiza maana yake umezamisha kitu namna hii. Neno la Kiyunani unasema baptizo, maana yake umekizamisha, kimezama. Kwa hiyo lengo la Mungu ni kutubatiza sisi katika Roho Mtakatifu na kwa moto, kutuzamisha ndani ya Yesu Kristo. Sasa hapa anasema ilipotimia siku ya Pentekoste au siku ya 50 baada ya Pasaka, Anasema wote, hebu sema wote. Wote walikuwako mahali pamoja, kama sisi tulivyo namna hii, mahali pamoja. Alafu anasema fuatilia Matendo ya Mitume sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza ndio unakwenda hivyo. Alafu anasema mpaka ule mstari karibu wa nane kule. Anasema wote walikuwako mahali pamoja. Mbili, anasema kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo. Hasemi upepo, anasema uvumi kama uvumi wa upepo. Kwa nini aseme kama uvumi wa upepo? Maana yake upepo ni ishara ya Roho Mtakatifu. Ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo aliyekuwa ametokea pale haukuwa upepo as such, alikuwa Roho Mtakatifu mwenyewe. Kwa hiyo anajaribu kueleza kwamba ulikuja uvumi. Anasema kama uvumi wa upepo, haukuwa upepo ila kama uvumi wa upepo. Kilichokuwa ni nini? Ilikuwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Glory be to God. Glory be to God. Anasema kukaja ghafla kutoka mbinguni, kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo, kama uvumi wa upepo ukienda kwa kasi. Ukienda kwa kasi. Sasa unajua upepo ukipita hapa huwezi kuona, ila utaona matokeo kwamba umeangusha miti, umebomoa paa za nyumba, umeangusha mawe. Unaona matokeo, lakini upepo wenyewe huwezi ukaushika ukauona namna hii. Unasema upepo umepita mahali hapa. Glory be to God. Roho Mtakatifu akipita katikati ya watu huwezi kumuona, huwezi kumuona, lakini utaona watu wameacha ukahaba, utaona watu wanajua kumsifu Mungu, utaona watu wanavyomtolea Mungu wao, utaona watu wanavyobubujika namna hii. Utajua kwamba hapa hii sio nguvu ya kawaida, lazima kuna Roho Mtakatifu ametembea namna hii. Glory be to God. Ndio maana nasema ghafla kukatokea uvumi kama uvumi wa upepo. Roho Mtakatifu akipita, utashangaa, kwa sababu upepo unang'oa hata mkuyu, miti ile iliyoweka mizizi, upepo ukija unaweza ukang'oa namna hii ukatupa kule. Roho Mtakatifu akipita kama upepo, mimi nakwambia haijalishi ulikuwa kahaba sugu wa namna gani, haijalishi ulikuwa mchawi sugu wa namna gani, ule upepo wa Roho Mtakatifu ukipita namna hii unang'oa, unang'oa, unang'oa kile kiburi, unang'oa majivuno, unang'oa kujisikia na kujionaona, unang'oa, unatupa namna hii. Watu wakiangalia wanasema kuna upepo umepita hapa. Nataka nikwambie Roho Mtakatifu kama uvumi wa upepo ulipita namna hii. Na leo nataka nikwambie ahadi ya Baba iko mahali hapa mchana huu wa leo. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ukaijaza nyumba yote walimokuwa wameketi. Ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Unajua Roho Mtakatifu akija mahali hapa, kitu cha kwanza lazima ajaze eneo. Kabla hajaanza kuingia kwa mtu, anajaza eneo. Anasema akaijaza ile nyumba, akaijaza. Yaani ule upepo ukaijaza ile nyumba. Maana yake ile nyumba ikajaa kabla hajaanza kuwashughulikia watu. Si unajua nimekuambia kubatizwa ni kuzamishwa, si ndio? Sasa Roho Mtakatifu kabla hajawabatiza wale, ilikuwa lazima ajae kwanza. Ajae ili ndio sasa awazamishe. Kwa hiyo akaijaza ile nyumba. Nilipokuwa na tafakari mambo haya, Mungu alinirudisha kwenye visa kama viwili. Ili eneo usiliangalie namna hii, ili eneo ni full of Holy Spirit. Siku moja kuna dada alikuwa anakuja hapa, walikuwa ni wageni wale. Amekuja na gari, wamekuja huko kote salama. Walipofika kwenye eneo lile pale, wanakata kona ndio wanaingia hapa. Dada akaanza anatapika. Nini? Nguvu Zilizojaa mahali hapa zilikuwa zinamshughulikia. Kenda katapika hivyo, alivyokuja ndani hapa tukamwombea. Oh, ilikuwa deliverance ya ajabu. Ulikuwa ni mshike mshike mahali hapa, lakini Roho Mtakatifu alishaanza naye yeye mwenyewe kabla hajaguswa na mtu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ya eneo husika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini naangalia, utasoma hii kwa wakati wako kwenye Samueli wa kwanza sura ya 19. Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 20 mpaka wa 24. Samueli wa kwanza. Unamkuta Daudi alikuwa kwenye eneo la Nabii Samuel. Kwenye eneo la Nabii Samuel. Sasa Sauli alikuwa anamuinda Daudi ili aweze kumuua. Alikuwa ni adui yake. Kwa hiyo Sauli akaamua kutuma vikosi kumfuata Daudi. Wale wajamaa wakaenda, walivyoingia kwenye eneo Biblia inasema wakakamatwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri. Maana yake kama walienda na roho ya chuki ikawaondoka, wakaanza kutabiri, wakaanza kutabiri, wakaanza kutabiri, wakaanza kutabiri. Unajua Sauli anasubiri aje apate majibu kwamba adui yake ameshaangamia, anashangaa kikosi akirudi. Akaamua kutuma kikosi cha pili. Kikosi cha pili walivyokwenda wamekanyaga kwenye eneo husika, na wao wakaanza kutabiri. Unajua, wakakamatwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakatabiri, wakatabiri, wakashindwa kurudi. Sauli akaamua kwenda mwenyewe kwamba hawa watu wamenisaliti, hawaeleweki. Akaamua kwenda mwenyewe. Biblia inasema ilikuwa mambo ya ajabu. Alipofika kwenye eneo, unajua nguvu za Roho Mtakatifu zilimshukia namna hii, akaanza kutabiri, akaanza kutabiri, akaanza kutabiri mpaka akavua nguo zake namna hii. Watu wanasema leo vipi? Na Sauli amekuwa nabii na yeye anatabiri, shida ni nini? Alikwenda kwenye eneo ambalo Roho Mtakatifu alikuwa ameshajaa. Glory be to God. Roho Mtakatifu alifanyika ulinzi. Nataka nikwambie hata nyumbani mwako Roho Mtakatifu akishajaa kwenye eneo la nyumbani mwako, watu wanaokuja kukufanyia mabaya wakija, wanakutana naye. Badala ya kukufanyia mabaya wataanza tu kusema mema. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekamatwa na Roho Mtakatifu. Glory be to God. Mwangalie yule kijakazi, kijakazi yule mwenye pepo aliyowafuata kina Paulo siku zote, anakwenda nyuma yao namna hii akitaka kuwafanyia mabaya, lakini alishindwa. Badala ya kufanyia mabaya anabaki tu anasema hawa ni watumishi wa Mungu kweli kweli, wanaohubiri habari za wokovu, hawa ni watumishi. Siku zote anasema hayo tu. Kwa nini? Kwa sababu alikamatwa na Roho Mtakatifu akashindwa kufanya mabaya. Nataka nikwambie, mtambue Roho Mtakatifu na kumpokea. Ukiwa naye ofisini kwako, watu watataka kukufanyia mabaya, lakini utashangaa wanakutabiria, wanatabiri mema, wanatabiri habari za Mungu wako, wanasema uzuri wa Mungu wako, wanasema ushindi na ukuu wa Mungu wako. Kwa nini? Kwa sababu eneo limejazwa na Roho Mtakatifu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nataka nikwambie namna hii, sio vibaya kumkaribisha mchungaji wako nyumbani, sio vibaya kumkaribisha nabii wako nyumbani, sio vibaya kumkaribisha mtume wako nyumbani, lakini tamani sana kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu nyumbani mwako. Mwambie Roho Mtakatifu, ili eneo linalindwa na Roho Mtakatifu. Si unajuaga wanaandikaga pale, wanasemaje? This area is protected by sijui nini security nini sijui. Maana yake hilo eneo ni danger, limekuwa covered. Ukipita kwa hasara yako mwenyewe. Hapa nataka nikwambie hapa hili eneo, angels are guarding this place, kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Kila anayetaka kuja na kufanya vibaya, mimi nakwambia atashughulikiwa kabla hajatimiza ule ubaya wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Biblia inasema akalijaza kwanza lile eneo. Glory be to God. Kwa nini amejaa? Kwa sababu anataka awabatize kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Glory be to God. Anasema wakaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Ili wabatizwe na Roho Mtakatifu ilikuwa lazima Roho ajae katika eneo walilokuwepo. Anasema kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto. Ishara nyingine ya Roho Mtakatifu ni moto.
Juu yake kukawa na ndimi ya moto namna hii, ndimi ya moto namna hii. Kwa nini? Kwa sababu moto unatakasa, moto unatakasa. Ndio maana hata dhahabu lazima ipitishwe kwenye moto ili kuondolewa uchafu uchafu namna hii. Nataka nikwambie mchana huu wa leo, Roho Mtakatifu anakwenda kushuka mahali hapa, na yuko tayari kushuka kama moto ili kuondoa uchafu wa kiburi chako unaokuzuia kumuona Mungu aliye hai, ili kuondoa uchafu wa uzinzi na ukahaba unaokuzuia kumuona Mungu aliye hai, ili kuondoa uchafu wa midomo yako ya kusengenya, ya fitina, ili umtumikie Mungu aliye hai vizuri. Moto unakwenda kushuka ili kuondoa roho ya wivu inayokufanya umuonee wivu ndugu yako. Oh, ni moto, ni moto wa Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Moto ni ishara, ni ishara ya uamsho, ya uamsho, kwa sababu wale walikuwa waoga waoga, wamezubaazubaa, lakini Roho Mtakatifu alipokuja juu yao, oh, walipata passion, walipata uamsho, unajua, wa kumtumikia Mungu wao. Ndio maana walitoa mali zao, ndio maana walihubiri Injili, ndio maana walimnena Yesu Kristo. Ndani mwao moto ulikuwa unawaka. Wewe moto uko wapi wa kumtumikia Mungu aliye hai? Wewe moto uko wapi wa kumshuhudia Mungu aliye hai? Umekaa kizembe kizembe. Leo Roho Mtakatifu atakapokujilia, mimi nakwambia hutakuwa yule tena. Ndani yako utasikia kutokutulia, utasikia kumtumikia Mungu, utasikia kuwashuhudia wengine habari za Kristo, utasikia unajua kufanya mapenzi ya Mungu aliye hai. Why? Kwa sababu moto wa Yesu Kristo kama Roho Mtakatifu umeshuka juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio maana watu wanasemaga, ukimuuliza mambo vipi, anakwambia fire fire, moto. Kwa nini? Kwa sababu yani kuna, lakini Wakristo wa leo hiyo fire iko wapi? Hiyo fire iko wapi? Tunakaa na wenye dhambi tumekuwa baridi tu, tunakaa na tumekuwa hiyo fire iko wapi? Hebu muulize jirani yako mambo, alafu nakwambiaje? Hebu mfanyie namna hii, fire fire, Fire fire, yes, moto moto moto. Ndio maisha yetu kama Wakristo tunatakiwa yawe moto moto, hakuna kupoa wala hakuna kuboa, ni moto moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Moto maana yake ni mwanga, ni mwanga, ni nuru inayokuangazia. Moto ukishuka namna hii unakupa nuru, unaona. Huhitaji mtu mwingine akwambie kwamba wewe una wivu, huhitaji mtu mwingine akwambie kwamba wewe una kiburi, huhitaji mtu mwingine akwambie kwamba wewe una chuki. Moto unaowaka ndani yako wa Roho Mtakatifu utakuonyesha wivu wako, utakuonyesha chuki yako, na utaanguka mbele za Bwana na kumwambia Bwana, ondoka kwangu mimi mwenye dhambi, nisaidie niwapende ndugu zangu, nisaidie nipende mafanikio yao, nipe neema ya kuwatakia mema. Utashangaa mwenzako akifanikiwa unambariki, unasikia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu umetawaliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekuangazia ndani yako, unapenda mafanikio ya watu wa Mungu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Moto moto, anasema zikawatokea ndimi zilizogawanyika kama moto. Walivyotoka pale, I'm telling you, oh, walikwenda wakahubiri huko na huko, huko na huko, huko na huko. Anasema wote wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine tofauti na lugha ya kwao, kama Roho alivyowajalia kutamka. Hawakufundishwa hiyo lugha na mchungaji wao, hawakufundishwa na nabii wao. Biblia inasema wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha mpya. Glory be to God. Hiyo ilikuwa ni moja ya ishara kwamba Roho Mtakatifu amewajaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nasema kulikuwa na mshangao sasa.
Baada ya kujazwa wananena, kwa sababu walikuwa wananena pale ndani kulikuwa na wakina Petro wao wa Galilaya, lakini kulikuwa na watu huko nje wa mataifa mengine. Wakashangaa, mbona hawa kina Petro wanaongea lugha za kwetu na wao ni wa Galilaya? Kwa mfano, Mama Trisha ni Mmeru, mimi nianze hapa kuzungumza Kimeru wakati sijawahi kufundishwa Kimeru. Akasema mchungaji vipi? Yaani Roho Mtakatifu ndiyo master wa language. Anaweza kukupa lugha ya malaika, anaweza kukupa lugha ya kimungu, anaweza kukupa kuongea Kimeru, anaweza kukupa kuongea Kiarusha, anaweza kukupa kuongea Kipogoro. Yeye ndiye aliyegawa lugha hizi kama apendavyo. Kwa hiyo anasema akawajalia kunena kama apendavyo yeye, na sio kama apendavyo mchungaji wako, na sio kama apendavyo nabii wako. Aliwajalia kunena kama apendavyo yeye. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu waliowasikia kina Petro wakizungumza wakashangaa, wakiwa katikati ya mshangao huo wakajiuliza maana yake nini mambo haya. Wengine wakaanza kudhihaki, wakasema hawa wamelewa hawa. Si unajua ukiwa hujui maana ya jambo unajifanya kudhihaki sasa, wakati kumbe shida ni wewe hujui. Lazima hawa wamelewa hawa. Petro akasema hapana bwana, sikubali. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu akasema, ndugu zangu sikilizeni. Biblia inasema Petro akiwa amejaa Roho Mtakatifu ameshajazwa, anasema sikilizeni, hawa watu hawakulewa. Hii ni saa 3 mchana, hawakulewa hawa, lakini hii ni ahadi ya Baba ambayo ilinenwa na nabii Yoeli. Anarifaa manabii waliotangulia huko. Ilinenwa na nabii Yoeli kwamba siku za mwisho Mungu atamwaga Roho Mtakatifu kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, kwa watumishi wake. Alafu anasema wao wataona maono. Maana yake nini? Maana yake wakisoma neno la Mungu namna hii watapata picha ambayo Mungu aliikusudia, ndiyo vision. Watajua Mungu alikuwa anataka nini na watatekeleza. Ndiyo maana vijana wanaposoma neno, Mungu anaweka ufahamu wa ajabu, wanaelewa kile ambacho Mungu alikusudia. Anasema na wana wenu watatabiri. Mungu anataka utabiri, anataka uwe mtabiri. Kesho kutwa nitaendelea na hiyo eneo la kutabiri, utashangaa. Unaniuliza mchungaji, hata mimi niwe nabii? Wewe hudhuria hii semina utashangaa, kwa sababu ndio neno la Mungu. Anasema wana wenu na mabinti wenu wataona maono, watatabiri, watatabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ule mstari wa 18 sura ile ya pili, 17 18. Anasema kwanza ni ile wa 14, 17 na wa 18 sura ile ya pili. Petro akasimama kukanusha, anasema enyi watu wa Wayahudi na wote mkao Yerusalemu, sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 mchana. Jambo hili ni lile lililotabiriwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Mstari wa 17, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na mabinti zenu watatabiri. I like it. Vijana wataona maono. Maanake kama nilivyosema, utapata picha ya kile Mungu alichokikusudia, na wazee wataota ndoto. Mstari wa 18 anasema nitawamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Sasa njoo Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Anasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie namna hii, roho yoyote ina nguvu, iwe ya Mungu au iwe ya mashetani, inategemea juu yako kuna roho ya nani. Ndio maana shetani akitaka uwe kahaba, anaweka roho ya ukahaba, kwa sababu unapewa nguvu ya kikahaba. Wewe mwanaume yoyote yule, awe mme wa mtu awe ni wa nani, unakuwa umepewa nguvu ya ujasiri ya kumkabili huyo mwanaume, unakuwa umepewa nguvu ya kikahaba ya kumwendea huyo mwanamke, mpaka unashangaa kwamba Inakuwaje mpaka unakwenda unakamatwa kabisa namna hii, hujielewi? Ni kwa sababu ya nguvu inayokusukuma. Shetani akitaka uwe muongo, anaweka roho ya uongo ambayo itakupa nguvu ya uongo. Shetani akitaka uwe mchonganishi, anaweka roho ya uchonganishi ambayo itakupa nguvu ya kuchonganisha. Shetani akitaka uwe na wivu, anaweka roho ya wivu ambayo itakupa nguvu ya kumuonea wivu mwingine mpaka unaweza ukamuua, mpaka unaweza ukamsema vibaya, mpaka unaweza ukamsengenya. Sio wewe, ni nguvu ya roho iliyo juu yako. Lakini Yesu anasema, oh, tulieni, mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Maana yake akisha kuajilia mtapokea nguvu ya kukataa dhambi, mtapokea nguvu ya kutaka kuishi maisha matakatifu, mtakuwa na kiu ya kutaka kumpendeza Bwana. Kwa sababu gani? Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu yuko juu yenu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4, sijui mstari wa ngapi kule, wale wakuu walikuwa wanawaambia kina Petro kwamba hatukuwazuia ninyi kwa nguvu kwamba msiseme tena kuhusu jina hili, jina hili linatusumbua hili jina. Petro na wenzake wakasema, mlituzuia kwa nguvu, lakini nguvu yenu ni ndogo. Kuna nguvu iliyo juu yetu ambayo hiyo haizuiliki. Kuna nguvu iliyo juu yetu ambayo hiyo huwezi ukaizuia, huwezi ukaikataa, huwezi ukaikwepa. It is unstoppable power. You cannot ignore it. You cannot control it. You cannot resist it. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu ambayo yenyewe ndiyo inatusukuma. Glory be to God. Na leo hiyo nguvu iko katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Oh, itakapokujilia juu yako, mimi nakwambia huwezi kuacha ushuhuda wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile sura ya 3 Matendo ya Mitume, Petro akamponya kiwete pale. Walipoendelea, Biblia inasema watu mpaka wakawa wanawachukua wagonjwa wanawaweka kivuli cha Petro kikipita namna hii wanapokea uponyaji. Wakamuuliza, mnafanya mambo haya kwa mamlaka ya nani? Ni mamlaka gani nafanya hivi? Petro akijaa Roho Mtakatifu, napenda hiyo, akawaambia, ndugu zangu, kama mkitaka kujua habari ya mambo haya na kwamba ni kwa mamlaka gani tumefanya haya, nataka leo mjue, sio kwa mamlaka ya jina la mtume awaye yote, sio kwa mamlaka ya jina la nabii awaye yote. Oh, tumefanya haya ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Huyu ndiye tunayemshuhudia. Ninyi mlimuua, lakini ye Mungu amemheshimisha, hajamuacha aone uharibifu, amemfufua akamuweka mkono wake wa kuume. Ni mamlaka ya Yesu Kristo. Oh, ndio maana nawaambiaga watoto wangu, hatuko hapa kushuhudia madhehebu yetu, hatuko hapa kushuhudia wachungaji wetu. Oh, tuko hapa kumshuhudia Yesu Kristo, maana ushuhuda wa Yesu Kristo ndio neno la unabii. Ushuhuda wa Yesu Kristo ndio unaoweza kuponya viwete. Ushuhuda wa Yesu Kristo ndio unaoweza kuwabadilisha watu kutoka kwenye ukahaba wakawa watakatifu. Ushuhuda wa mchungaji wako hauwezi, ushuhuda wa nabii wako hauwezi kumbadilisha mtu yoyote. Leo hii tunawashuhudia manabii wetu sana kuliko Yesu Kristo. Tunashuhudia madhehebu yetu sana kuliko Yesu Kristo. Petro aliwaambia namna hii, kama mnataka kujua mamlaka tulionayo sio ya mtu mwingine awaye yote, ni Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Hiyo ndiyo mamlaka ambayo tutaishuhudia mchana na usiku. Nataka niwaambie watoto wangu, acha kushuhudia habari za mchungaji wako, acha kushuhudia habari za nabii yoyote. Hiyo hamna uponyaji huko, hamna wokovu huko. Ushuhuda wa Yesu Kristo ndiyo neno la unabii. Tumeitwa tumtangaze Kristo, tumeitwa tumfunue Kristo, tumeitwa tumseme Kristo, tumeitwa tumnene Kristo. Wakitaka kujua ni kwa mamlaka gani tuko hapa, oh, tunawaambia sio kwa mamlaka ya mchungaji Undole, ni mamlaka ya Yesu Kristo ambayo hiyo tunaishuhudia mchana na usiku. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako. Waimbaji mngekuwa mmeshafika hapa mbele, nataka ule wimbo Roho Shuka tena. Nimekutambulisha kwa Roho Mtakatifu, nimekutambulisha kwa Roho Mtakatifu. Ningekuwa mimi ndio wewe, ningekwisha kuanza kumwambia Roho Mtakatifu, ninaomba unijilie kwa upya tena, ninaomba unijaze tena, nafsi yangu ina kiu, ninahitaji kukuona Roho Mtakatifu ukinijaza tena. Oh, kama moto, kama moto ukashuke juu yangu, kama upepo. Oh, ukanitie nguvu, ukanitakase, ukanitakase, ukaniwezeshe. Mitume walipovuviwa na Roho Mtakatifu, woga uliwatoka, aibu iliwatoka, kushindwa kuliwatoka, walijawa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema hata Stefano, wale maadui zake hawakuweza kushindana naye kwa sababu walijaa imani, kwa sababu walijaa nguvu za Roho Mtakatifu. Wako wapi leo Wakristo waliojaa Roho Mtakatifu? Mkristo yoyote aliyojaa Roho Mtakatifu hawezi kushuhudia mchungaji wake, hawezi kushuhudia nabii wake, hawezi kushuhudia mtume wake, atalishuhudia jina la Bwana Mungu wake. Ndio maana Biblia inasema wao watataja magari, wao watataja farasi, lakini sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu.